Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update ambazo ni za mastaa wote Afrika lakini na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, mwanadada TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli wamekuwa wakitikisa sana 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 katika kipande chako hiki hapa cha Afrika lakini pia na duniani kote, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimtabiria TanashaDonna Oketch kwamba ni moja kati ya makwini ambao watakuja ku happen later, kwa sababu vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya ama akivifanya ni vikubwa sana, na hivyo kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuogopwa na ni watu ambao hawatakiwi kuchukuliwa poa hata kidogo, kwa sababu unapomchukulia TanashaDonna Oketch poa, basi ujue kabisa hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kukuelewa, kwa sababu TanashaDonna Oketch kazi ambazo anazozifanya zinaonekana kabisa na anatakiwa kabisa apewe ile taji ama apewe ile crown yake, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa akifanya revolution sana katika mziki, hasa kwa watoto wa kike. Tumeona day after day TanashaDonna Oketch amezidi kuwa mtu mkubwa, amezidi kuwa maarufu, lakini pia ameweza kutoa vitu vikubwa, lakini pia ameweza kuchangamsha game kwa kiasi kikubwa sana, ambapo wewe kama utakuwa unamfuatilia TanashaDonna Oketch basi utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao utakuwa unakubaliana na mimi hapa. So basi TanashaDonna Oketch kupitia Instagram yake, baada ya kuposti yupo kwenye kiti na akionekana kama vile yupo katika kiti fulani cha uqueen cha umalikia, basi mtu mmoja akasema the legitimate owner of the crown, akimaanisha kwamba huyu ni mmiliki halali kabisa wa crown ile pale, ambapo TanashaDonna Oketch alikuja akamtagi mtu huyo, alafu akasema I am coming for them shoes, alafu akaandika love call me. E bana, vitu hivyo hapo tunaona kabisa ni kitu ambacho tunaona ni jinsi gani mpaka mashabiki wanaamini ule uqueen wa TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangeweza kuamini ule ubora wa TanashaDonna Oketch, lakini tunaona kila mmoja amekuwa aki-appreciate vile ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya day after day, kwa sababu TanashaDonna Oketch unaweza ukamchukulia poa utakavyomchukulia poa, lakini sio mtu wa kubezwa hata kidogo, kwa sababu bana, uwezo kusema za ukweli anao wa kufanya vitu vikubwa sana, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimtolea jicho la tatu TanashaDonna Oketch, kwa sababu huyu anaitwa Ia Alajewan, mpaka akasema the legitimate owner of the crown, na TanashaDonna Oketch akajibu I'm coming for them shoes, call me. Basi ujue sio kitu kidogo sana, ni mtu ambaye ana appreciate, lakini pia ameona ule ubora wa TanashaDonna Oketch, na ndio maana akaweza kuongea maneno kama hayo hapo, kwa sababu mtu ambaye ana umiliki halali wa crown yake, ujue kabisa ni huyo huyo TanashaDonna Oketch, kwa sababu kusema za ukweli ana kila sababu ya kusema vile na TanashaDonna Oketch kupokea vile, kwa sababu TanashaDonna Oketch vitu ambavyo amevifanya vimekuwa vikiwashangaza watu wengi day after day, kutokana amekuwa akikua kila siku kimuziki wake, na watu wengi wakiamini kabisa asingeweza kufika pale alipo bila ya support kutoka kwa DiamondPlatnumz, bali wakajua kabisa mwanadada yule pale angeweza kufail tu, lakini at the end of the day tumeona kabisa ameweza kuvuka mito, majangwa, misitu, mpaka hatimaye tukamwona TanashaDonna yule Pale akatoa nyimbo yake ya Sawa, akatoa nyimbo yake ya Laya hii hapa na nyingine pia. As soon as possible watu wanasema kama kichupa kingine pia kinadondoka, kwa sababu previously video nimeweza kukuambia kitu gani ambacho kinataka ku happen kwa TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch sio mtu wa kumchukulia poa wala sio mtu wa kumchukulia nazi kama hivyo ambavyo wewe unavyofikiria, bali ni mtu ambaye yuko makini, ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye anafahamu nini anakifanya na kipi hakifanyi. Kwa hiyo wewe unapokaa unapomchukulia poa TanashaDonna Oketch ni sawa sawa tu wewe mwenyewe ndio unajichukulia poa, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye tayari kashavishwa taji lake lile pale la umalikia la uqueen na mashabiki zake. Kwa hiyo wewe hata kama utakuwa utataka kumchafua kiasi gani, bali TanashaDonna Oketch atabaki kuwa fire, atabaki kuwa moto, kwa sababu watu wengi wameonekana wakimpenda sana TanashaDonna Oketch, watu wengi wamekuwa wakiburudika na TanashaDonna Oketch, watu wengi wamekuwa wakimtaja na kila mmoja kinywa chake kikiwa kimemjaa TanashaDonna Oketch. Na hii yote haitokei tu kwa sababu ya bahati mbaya, bali inatokea kwa sababu TanashaDonna Oketch anajua kitu gani ambacho anachokifanya, anafahamu nini ambapo anafahamu mashabiki zake wanataka kitu gani, vile vile anajua kabisa kwamba yeye kama yeye yupo katika music kwa sababu gani, na ndio maana tunaona anazidi kufanya mambo makubwa sana ambayo watu wengi hawategemei kama TanashaDonna Oketch anaweza kuyafanya. Lakini at the end of the day TanashaDonna Oketch ameonekana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vyema sana katika burudani ama katika industry hii hapa ya music, na watu wengi wakibaki tu wakishangaa macho na kumshangaa TanashaDonna Oketch, huko yeye akiendelea kupeta zake na maisha yake, na yeye kutokata tamaa ndiyo jadi yake, na hivyo ameendelea kuwadhihirishia watu kwamba yeye kama yeye ana kila sababu ya kufanya chochote na ana kila sababu ya kufanya vile ambavyo watu wengine wasingeweza kufanya, na ndio maana tunaona day after day, kila siku amekuwa mtu wa kwanza kufanya vitu vikubwa sana na vitu vikali sana, na hivyo akiamini kabisa siku moja atakuja kuwa kati ya wasanii wale wakubwa kabisa wa kike, female artist in Africa, kwa sababu hatua anazozipiga kusema za ukweli ni hatua ambazo zinashawishi, lakini pia zinavutia watu wengi na kila mmoja akiliamini hilo hapo, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakipania game, wamekuwa wakijaribu kufanya vitu ambavyo vitafanya wao wasishindwe na wasiweze kutetereka katika maisha yao. So kitu hiki hapa bana kimekuwa ni kitu kizuri sana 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 sana, na kimekuwa ni kitu ambacho kimeweza kuwasaidia sana sana watu wengi. So mtazamaji wangu ni kusii tu kwamba kama utakuwa na lolote ama utakuwa na la kusema, basi unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.